Kila mtu anakuja kujifanya rafiki yako, Mungu amemtuma. Sio kila mtu anakuambia nakupenda, anakupenda kweli. Wengine ni mawakala wa shetani, wamekuja kuinterfere na hatima yako. Wametumwa na shetani ili wakuvurugie kesho yako. Na ninainua mkono wa kinabii ninasema, yes, kila wakala wa shetani maishani mwako, yes, leo ninamfukuza mbali na maisha yako.
Amen.
Kuna watu ukiwasogeza karibu yako, siku liwasogeza, kuanzia hapo mambo yanaharibika, ndoa inaharibika, biashara inaporomoka, afya inaanza kuzoroteka. Kwa nini ulikuwa vizuri kabla hujawa nao? Tangu uliambatana nao kila kitu kikaharibika. Usisubiri kutumia muda mrefu na wale watu, kabla siku hazijaenda, achana nao. Wako watu ambao wanatembea na mahewa, yani akisogea karibu yako hali ya hewa ya maisha yako inachafuka. Jiulize, mtu unatembea naye, je, ameleta hewa gani kwenye maisha yako? Ukitembea na mwizi, naota kuwa mwizi. Hata kama hujaiba kitu cha mtu, hewa ya wizi na kuingia. Ukitembea na kahaba, naona kuwa kahaba. Hata kama hujazini, hewa ya ukahaba na kuingia. Ukitembea na mchawi, hata kama hujaruka kwenye ungo, hata katika ulimwengu wa kiroho tayari unaanza ruka. Sababu unayetembea naye anafanana na jinsi utakavyokuwa wewe. Hivi umewahi jua kama mtu maskini akitembea na tajiri, hata kama hana hela mfukoni, atakula vizuri, atakunywa vizuri, atapanda gari nzuri? Hivi umewahi jua kama mtu akitembea na tajiri, hata kama hajaoga asubuhi, atanukia perfume? Sio kwa sababu amejipulizia, lakini kwa sababu aliye naye amepulizia. Umewahi jua kama mwenye sura mbaya akitembea na watu wenye sura nzuri nzuri, naye wanatakasa uso wake?